Akawa na udhuru kuwa Mungu wangu sikusikia. Mnyakyusa ubiriki lugha chako, ili Mnyakyusa mwenzako aokolewe. Nami Mkinga niimbe lugha yangu, ili Mkinga mwenzangu aokolewe. Kila kabila imba kabila lako, ili kabila lako liweze kupona, bila kusahau lugha ya taifa, mataifa yote yaweze okolewa, asijakawa na udhuru mbele za Bwana, kuwa neno lako sikulisikia. Ndugu yangu, ni muda mwingi sana upo kanisani, umekuwa sugu, umegeuka kuwa kidonda ndugu. Kila unapopita we ni kuahidi, lakini hazina hizo uzitengui. Imekuwa dhambi, imekumaliza. Huu mwaka 2020 ni mwaka wa uponyaji wako. Kila ulipopita umenena uongo, huahidi lakini hutengui. Mhubiri anasema hayupo radhi kuketi na wapumbavu kanisani. Ukiahidi kitu kumbuka tengua, hiyo ni dhambi itakumaliza. Uongo makanisani haukomi. Kwa sababu hiyo, ndugu yangu, ukiwa askofu unapoahidi, kumbuka sana nadhiri kutengua. Uwe mchungaji, mwimbaji, muombaji, kumbuka sana nadhiri kutengua. Uwe muombaji, uwe muonaji, kumbuka sana nadhiri kuitengua. Yawezekana umezunguka mwingi, kila sehemu umenena uongo. Roho ya uongo makanisani imevuma, kwa sababu uongo hunenwa sana. Ukiona mfukoni hauna kitu, ni heri unyamaze, usiahidi. Hii dhambi pasipo kuitubia, lazima kanisa hilo litazikwa. Hiyo dhambi pasipo kuitubia, kanisa la leo limeshapotea.
Injili ya Bwana, Injili ya Bwana,
Injili ya Bwana, Injili ihubiriwe, milimani, mabondeni,
Injili ya Bwana, Injili ya Bwana,
Injili ihubiriwe, pande zote ihubiriwe, kazi ya Bwana isonge mbele, popote ihubiriwe, ndugu zetu waokolewe, watoto wetu na waokolewe, Injili kanisa, Injili ihubiriwe, Pande zote ihubiriwe.
Injili ya Bwana, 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 Injili ya Bwana.
Mchungaji, yawezekana sehemu nyingi ulizoahidi kwamba nitatoa, lakini hutengui hazina yako. Tumemkosea Mungu kwa dhambi ya kuahidi na kutokutengua. Kama uongo umeanzia juu, kanisa zima watakuwa waongo. Uwe mwimbaji, uwe askofu, uwe mwangalizi, Fika pale penye tamasha au harambee, yeye ni kuahidi tu, lakini hatengui hazina. Anajua kwamba mwanadamu nimemdanganya. Kama mi Flora, Mungu amenijalia sana kuona mawazo ya mtu. Unapoahidi kitu nikiona kama ni uongo, ninakukabidhi. Unapoondoka unaondoka nacho. Siku ya leo mwaka 2020, usivuke kuingia mwaka 2021 wakati bado hujatengua hazina. Wachungaji wote piteni mbele kwenye makutano haya, askofu wako aweze kukuombea. Mimi mwimbaji nipite mbele kwa mchungaji wangu aweze kuniombea. Hii roho ya kuahidi bila kutengua inaua kanisa, inatesa kanisa. Siku ya leo ni siku ya matengenezo. Sogea mbele, sogea mbele, makutano yote tubu mbele za Mungu wetu, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi za chini. Mungu atusamehe. Miaka mingi tumetumika na uongo wa kuahidi bila kutengua hazina zetu. Naamini leo ni siku ya muujiza wako. Usiogope, mwende askofu, mshirika ni mwende mchungaji wangu aweze kuniombea. Mungu atukumbuke, afute yote ya nyuma tuliyofanya kwa udanganyifu, atuandike ukurasa mpya.